Ni maono ya Mheshimiwa Rais wetu kuwa amenunua vitendea kazi vya kuanzia na ataendelea kufanya hivyo. Vitendea kazi hivyo viwasaidie wachimbaji wasifanye kazi kama wachawi wa kukisia kisia, wafanye kazi kitaalamu kwa kujua hapa anapochimba ana hakika kuna kitu na ataenda kufaidika kwa kiasi gani. Hayo ni mapinduzi makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika nchi yetu kupitia sekta ya madini. Lakini sheria zingine zinazotengenezwa pia zitawasaidia Watanzania, kama sheria za uwekezaji. Akija mwekezaji wa nje lazima aungane na Mtanzania, hawezi kufanya peke yake. Zote hizo ni kusaidia Watanzania pia wapate share na wafaidike. Mwekezaji wa nje anakuja na teknolojia, anakuja na mtaji, akukuta wewe umeshakaa kaa vizuri, unakaa eneo pale ambako kana tija, basi na wewe unabaitika, si 10%, 20 mtakavyokubaliana. Hizo sheria zote za kuhakikisha Watanzania wanafaidika na rasilimali ya madini pamoja na mengine ambayo labda mtaalamu wa madini atakuwa ameyasema. Sasa sisi mkoa wa Dodoma tulipokuwa tunapanga vipaumbele vyetu vya kuinua uchumi wa wananchi wa Dodoma, kati ya vipaumbele vitano madini tumeweka kama kipaumbele kimojawapo, na hasa baada ya kupata taarifa za GST kuwa tunazo aina nyingi za madini. Akasema basi hii iwe ni sehemu mojawapo ya kuchochea uchumi wa mkoa wa Dodoma, ikiwemo kilimo, ikiwemo viwanda kuhamasisha, ikiwemo utalii, lakini ikiwemo pia ule mji wa kimkakati pamoja na madini kama sekta za muhimu kwa kubadilisha uchumi wa wananchi wa Dodoma pamoja na uchumi wa serikali. Mara nyingi nchi yetu huwa inatoa kila miezi 3 sijui wanatoa matokeo yale, inasema GDP, pato la mwananchi kimkoa. Dodoma huwa hatufanyi vizuri sana. Ukiangalia pale mapato tutakuwa aidha kati ya watano chini chini huko, hatujawahi kwa wa mwisho au wa pili kutoka mwisho, lakini aidha watatu kutoka mwisho hadi watano hapo tunacheza kitaifa. Sasa ile si nzuri sana, na sisi kama makao makuu ya nchi kwa kweli tunatakiwa tuwe na mchango wa kuambia jamani, makao makuu hatujazubaa sana, na sisi tunaweza tunachangia kwenye uchumi wa nchi, lakini kila mtu pia anaweza akaendesha maisha yake. Unajua vile vipimo wakiviangalia wanasema kutokana na pato hili wananchi wa Dodoma hana uwezo wa kula milo miwili kwa siku kutokana na pato hili kuwa ndio la mwananchi. Kwa hiyo tukasema hebu tuone vitu mbalimbali tunaweza tukaviamsha vikaamsha uchumi wa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Kwa sekta ya madini tumeipa uzito wa kipekee wa kuona nini tufanye ili tuweze kuamsha, isiwe tu madini yako chini ya ardhi, madini haya yabadilishwe yawe ya thamani, yabadilishe maisha ya watu wetu. Lakini wakiwekwa wawekezaji wakubwa hata wadogo, nafikiri huwa mnaambiwa kwenye sheria za madini na huwa mkipewa zile leseni kuna CSR, kujenga mahusiano na jamii iliyo kuzunguka. Sasa ile sheria iko kwa wawekezaji wadogo na wakubwa, lakini wadogo wengi wao wanajiona nao hawahusiki sana. Tena wewe mdogo unatakiwa uchangie kwa uwezo wako tu. Hata ukiomba hela ya darasa basi changia 200,000 na wewe kijiji kinajenga darasa. Ni CSR umefanya. Huyo mkubwa mwenye uwezo wake atajenga darasa lake kwa yeye mwenyewe, kwa sababu naye kwa saizi yake ni mkubwa. Lakini wadogo wengi huwa wanajiona kama inawahusu wawekezaji wakubwa. Lakini ile sheria inatutaka wote, kila mtu kwa ngazi yake na kwa uwezo wake ashirikiane na jamii ambayo imemzunguka, ili jamii ile ione kuwa kweli wamekuachia pale, unachimba chimba mashimo shimo, unaacha wamehamisha barabara kwa ajili ya wewe kuchimba, basi nao waone wanafaidika kwa kiasi fulani kutokana na uwepo wako katika eneo lake.